Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tumerudi tena katika kipindi chetu Utandawazi, tukiwa ni ya pili volume 2. Utandawazi ndio kipindi chetu. Ni mimi wako Alustadh Zamyl Alfarshy katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Tutakuwa na mgeni mwingine hapa kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusu utumiaji wa mitandao, hasara na faida ya kutumia mtandao. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, usibanduke, usiende popote, ungana nami upate faida katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi na tunaye ndugu yetu hapa mwingine atatufahamisha jina lake na pia tutazungumza naye kuhusu swala nzima la utandawazi au mitandao, hasara na faida, ikiwemo ni TikTok, Facebook, WhatsApp na zinginezo nyingi ambazo kwamba mnazifahamu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tunaye ndugu yetu hapa atatufahamisha jina lake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumie mic.
Naam, Naitwa Muhammad Swale.
Majina unaitwa nani? Muhammad Swaleh, mashaallah. Tu katika kipindi chetu ambacho kwamba kinaitwa utandawazi au mitandao. Asilimia kubwa ya vijana sasa hivi na wazee na wamama na watoto wanatumia sana mitandao ikiwemo Facebook, Twitter, lakini mtandao unaotumika sana kwa kasi zaidi dunia nzima, hasa sisi wa Afrika, ni mtandao wa TikTok. Sasa sijui ndugu yangu, wewe ni mpenzi wa mtandao gani? Ni TikTok, WhatsApp, Instagram au ni mtandao gani?
Na mimi mtandao yenye napenda sana ni YouTube na WhatsApp.
YouTube na WhatsApp. Mashallah, wewe uko tofauti na mwingine aliyetoka hapa, kwa sababu naona wengi tukawatumia sana mitandao ya TikTok. Sasa pengine utupe mawili matatu faida ya kutumia mitandao, amesema kwamba unasema ni YouTube na WhatsApp.
Naam.
Je, kuna faida gani ya kutumia mtandao wa YouTube? Hebu tupe kama faida tatu.
Naam, YouTube faida yake, kitu ya kwanza kuna elimu. Na elimu pale niko pale, wewe mwenyewe unachagua ikuwe faida kwako ama hasara. Kwa faida upande wangu mimi huwa najifunza, inanijenga imani kuhusu Uislamu. Haswa nampenda kumsikiza Sheikh Nuruddin Kishki wa Tanzania, mawaidha yake huwa inanipandisha imani.
Mashallah.
Kama imedhoofika, naona imani yenyewe inanipanda, hata kama nimekosa kwenda msikitini, mwenyewe naamka naenda wapi? Naenda msikitini, naona nafaa niende msikitini.
Lakini kwa wewe, kwa imani ya Kiislamu umesema kwamba unapenda kufuatilia mtandao kwa sababu ya mawaidha ni ya shekhe wetu Kishki na ni kipenzi wa watu wengi. Sasa pengine wasiokuwa Waislamu, pengine je, unapata faida gani kupitia labda una rafiki yako au una jirani yako ambaye kama pia anatumia mtandao wa YouTube. Je, ashakueleza anapata faida gani kupitia mtandao wa YouTube?
Mtandao wa YouTube, watu kama majirani ama marafiki zangu wengi ninaona ule ambaye hafati maadili ya Kiislamu na hasara kwake.
Naam.
Sababu utaona huenda mtu ameenda kwa YouTube, ameenda kuangalia labda msanii fulani nyimbo zake vile anacheza, hiyo ni kwake na hasara.
Na pengine katika huyo mtu naangalia wasanii, je, katika hawa wasanii ambao kwamba wanaimba miziki pengine au wanaigiza movie, wana acting movie, kuna faida yoyote pengine kwenye mziki au kuna faida yoyote katika movie?
Kwenye movie, kwenye movie kuna faida.
Yeah.
Kwa mfano kama unatizama ile movie ya kupigana, ile itakusaidia pia kupata ile mafunzo ya kuwa na ukakamavu wa kukabiliana na adui ya
Ndio. Na mpenzi mtazamaji, hili ndio jibu ambalo kwamba nimekutana nalo la surprise ambalo kwamba limenishtua kidogo. Hivi unaweza ukaangalia movie mfano ya Jackie Chan au Jet Li au movie ya Donnie Yen, ukaweza anavyopigana vile kurusha ngumi na mateke zile sarakasi, na wewe pia unaweza ukajifunza masarakasi yale kupitia kwenye mitandao ya YouTube. Pengine mpenzi mtazamaji, katika hili sijaelewa, unaweza ukapata Ukakamavu na ukaelewa mbinu za vita kupitia movie. Unaona maana hiyo?
Na kuna unaweza pata pale mbinu za kupigana, ndio adui akikuandama ama akuteke nyara, pia utajua vile unaweza jiokoa kutoka kwake.
Kwa hiyo kwa hiyo ina maana kwamba unafahamu zile movie ambazo kwamba wanazifanya wale wanaoigiza maakta, zile ngumi, kwa imani yako unachukuliaje, ni za kweli au ni za uongo?
Kuna za ukweli na za uongo.
Kama zipi sasa? Hebu tueleze movie gani ambayo kwamba za kupigana uko ni ya kweli, hii ngumi ile alirushua mtu ngumi ikamuingia sawa sawa, ukaona hii ngumi ni ya kikweli.
Na ngumi za ukweli kwa sahii nimesahau, nimechukua muda bila kufuatilia, sasa hivi siwezi nikakumbuka ya ukweli na ya
Naam. Aha. Na sasa upande sasa, hiyo ni upande wa movie, umesema kwamba unaweza pata ukakamavu ukajua mawili matatu kupitia hizo faida za ngumi. Sasa tunaingia kwenye upande wa mziki. Kuna mwingine pengine fani yake ni mziki, anaingia kuingia YouTube kwa sababu ya kufuatilia msanii fulani, ni msanii wa Nigeria, ni msanii wa Tanzania, ni msanii wa Kenya, yeye ni mpenzi wa masuala ya mziki. Je, kuna faida yoyote katika mziki? Mtu ambaye anasikiza mziki anaweza pata faida kupitia mziki?
Mziki kuna inalingana ni mziki ya aina gani kwa YouTube.
Kwanza mpaka sasa hivi nijibu swali, kuna faida ya kusikiza mziki?
Mziki kulingana na mimi, kwa mziki hamna faida yoyote, na haramu.
Una faida kivipi? Ni haramu. Sasa kwa mtu ambaye kwamba ni Muislamu ni haramu kwake.
Naam.
Je, kwa huyu mtu ambaye sio Muislamu ambaye kwamba anasikiza mziki kuna faida anapata kweli kupitia mziki? Mfano, kuna mziki msimu wa corona, janga la corona lilikuwa watu wakiimba masuala ya corona, ni mziki, lakini ndani ya mziki tunaambiwa tuoshe mikono, ndani ya mziki tunaambiwa tuache hatua moja distance, ndani ya mziki tunaambiwa tusiwe katika mkusanyiko, ndani ya mziki huo tunaambiwa tusiwe kusalimiana kwa mikono. Sasa katika hapo inakaaje? Na huu ni mziki ambao ukisema maneno ya mziki unatuambia bana tusisalimiana kwa mikono, tuvae barakoa, mask. Sasa ni mziki huo unaimba, lakini ukitajwa hizo kinga ambazo kwamba watu wanazitumia. Sasa je, hii mziki ina faida au ina hasara ndani yake?
Hiyo itakuwa na faida kwa sababu inaelimisha.
Lakini mwanzo umesema mziki ni haramu. Sasa sijajua uharamu wake na uhalali unakuja wapi?
Ni haramu. Uharamu wake penye inakuja ni kulingana na ujumbe yenye napitisha kwa msikilizaji mwenye anasikiza.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyofahamu mziki ni haramu upande wa Kiislamu, lakini swali linakuja hapa sasa, mziki ni haramu ni sawa, lakini kuna msimu wa corona pia, kuna janga la corona liliingia hapo nyuma, wasanii wakawa wanaimba nyimbo mbalimbali, tunaambiwa tuoshe mikono, tunaambiwa tupane distance, yote ilikuwa ni mziki, lakini yote ilikuwa ni ujumbe watufikishia, ni tahadhari. Nafikiri sasa hapo ndugu wetu asambia haina ubaya wowote. Sasa mpenzi mtazamaji, tuache hili ambayo kwamba haiko kwenye mada, tuko kwenye swala la utandawazi na mitandao. Ndugu, umetueleza kwamba YouTube ndio mtandao wako unatumia sana YouTube, ambayo kwamba unatumia wewe, ambapo unapata elimu, na ule ambaye kwamba sio Muislamu yeye anaangalia muziki. Kwa hiyo tumekubaliana muziki unaweza pata pia elimu ndani ya muziki, si ndio?
Naam.
Lakini inategemea ni muziki wa aina gani.
Aina gani?
Sasa na huu mtandao umesema WhatsApp unaotumia. Sasa kwa WhatsApp tupe faida mbili tatu za WhatsApp.
WhatsApp faida yake wakati unatumia inarahisisha mawasiliano baina yako na jamaa zako.
Kivipi?
Kwa mfano, labda nataka niwasiliane na baba yangu, labda tumekawia bila kuonana, naweza wasiliana na yeye naweza mcall kwa through Truecaller, tukawasiliana na yeye akaniona akajua akaona.
Truecaller iko kwenye WhatsApp.
Eh, iko kwa WhatsApp.
Truecaller. Tena kama hiyo kidogo kwangu umeniacha njia panda, kwa sababu nafahamu kwa WhatsApp kuna video call.
Video call.
Sasa mwambie mimi Truecaller unavyojua, Video call.
Oh, video call. Nimekosa samahani.
Una muda gani tangia utumie mtandao huu wa WhatsApp?
WhatsApp nimetumia miaka 3.
Miaka 3.
Naam.
Na pengine kuna mtandao zingine ni za kulipwa. Sasa tujafahamu katika mtandao tangia utumie miaka 3, je, kuna faida yoyote ya malipo ambayo kwamba umepata kupitia mtandao wa YouTube na WhatsApp?
Sijapata Malipo yoyote.
Na je, kwako inakaa vipi? Ni sawa?
Kwangu naona sio sawa.
Je, sio sawa? Je, umechukua hatua gani sasa ili uweze kulipwa?
Sahii nimeamua kuachana nazo.
Kuachana nazo. Na wapo mwanzo umesema inakurahisisha kupata mawasiliano na watu wa karibu yako. Sasa ina maana ukiwacha utakata mawasiliano na watu wa karibu yako, si ndio hivyo?
Nitakuwa nawapigia simu.
Njia nyepesi ya kutumia WhatsApp na njia nyepesi na njia ya kutumia kuwapigia simu kawaida, ipi ndio njia nyepesi? Kwa WhatsApp au kwa kawaida?
Heri kuwapigia kawaida.
Ndio njia nyepesi na gharama yake pia inakuwa nafuu.
Ndio njia Nafuu, naam.
Sasa kwa mfano mtu yuko Marekani, ndugu yako, mama yako yuko Marekani, na kupiga huko pengine kwa tuko nchini Kenya, kupiga mpaka Marekani unaweza tumia gharama ya karibu shilingi 200 au 300 kwa credit kupiga simu Marekani, lakini kwa WhatsApp unaweza tumia shilingi 50 ukanunua bundle na ukachat naye na kuwasiliana nao. Sasa uone kama kuna uwepesi sehemu fulani hapo. Wapi una uwepesi ukiangalia?
Hapo wepesi
Kuweka bundle shilingi 50 kwa WhatsApp kuwasiliana na mtu aliyeko Marekani au kuweka 300 ya credit kumpigia mtu aliyeko Marekani.
Sijawasiliana na mtu kutoka nje ya nchi yetu.
Pengine ukipata mtu wa nje ya nchi utafanyaje?
Hiyo itabidi nitumie WhatsApp.
Kwa hiyo unasa kuna faida kutumia WhatsApp, si ndio?
Na
Sasa hasara ya kutumia hizi mitandao miwili ambayo ni YouTube na WhatsApp kwa dakika mbili tatu, kwa sababu ya muda pia ambao umetupa mkono.
Hasara ya kutumia YouTube ama WhatsApp, kitu ya kwanza, mtu akizoea kitu kama YouTube, kuwa mzoefu, sometimes unaweza fika nyakati za swala unapoteza muda wako kama unatizama zile vitu zenye hazifai, yaani inakula wakati wako. Haya, hasara ingine ama wakati unaswali huwa inakosesha concentration kwa swala, yaani kumakinika kwa swala. Hapo umezoea, labda kuna kitu ulikuwa unatizama kwa YouTube.
Lakini sasa tuko umebezi sana katika Uislamu, lakini huyu YouTube unatumia watu ambao kwamba wasiokuwa Waislamu. Hapo umebezi kwenye swala. Sasa mtu ambaye kwamba sio Muislamu, pengine ni pasta, lakini anatumia sana TikTok. Sasa mtu kama huyu hasara yake ya kutumia YouTube, sorry, YouTube na hii WhatsApp, tupe mpe hasara yake ya kutumia. Unajua sibezi sawa muda wa swala, kuna wengine sio Waislamu na wanatumia YouTube, wanatumia WhatsApp. Sasa hasara yake umesema katika Uislamu ni mtu kuacha vipindi vya swala, sawa. Je, sio Muislamu?
Ule ambaye sio Muislamu kutumia YouTube, hasara ana YouTube inatumika kueneza ujumbe mbaya kwa vijana. Kwa mfano YouTube, utapata YouTube mtu labda amevaa vibaya, anatuma zile picture, watu wanatizama. Mtu anafanya biashara ambayo si halali, watu wanafanya nini? Watu wanafuata biashara zake.
Vizuri. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama unavyosikia ni hasara ya kutumia mitandao, na ndugu yetu hapa anaitumia sana mtandao, ni mtandao wa YouTube na WhatsApp, na nafikiri pia unanitizama, pengine pia unaweza kuwa unaangalia Zamyl TV kwa YouTube. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo unaipata katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Kwa hiyo utavyoitumia mtandao ndivyo itavyokupeleka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, tunashauriwa tutumie mtandao vizuri ili kupata faida, na kuna wengine wanalipwa kupitia mitandao na kuna wengine wanatumia mitandao kwa starehe. Je, wewe uko katika fungu gani? Fungu la kibiashara au fungu la burudani? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tafakari hayo katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tumerudi tena katika kipindi chetu pendwa iitwayo Utandawazi au Mitandao, katika kipindi chetu Volume 3 ambayo kwamba tumezungumza na wengi waliopita katika mengi, nafikiri mmeweza kusikia, na hapa tutaungana na ndugu yetu mwingine ambaye kwamba ni mfanyakazi wa kampuni fulani, atatupa faida ya kutumia mtandao katika kampuni hii ambayo kwamba aliyokuwepo na hadi sasa kufika hapa hapo alipo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ungana nami Al Ustadh Zamyl Alfarshy katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara ya pili tena katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kipindi chako kilichokuwa hewani ni utandawazi au mitandao. Tuna ndugu yetu hapa atatufahamisha jina lake na pia tutashiriki naye katika mada iliyopo kwenye meza, utandawazi na mitandao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kipindi chetu itwayo utandawazi au mitandao, kuweza kupata kufahamu faida na hasara ya kutumia mitandao ikiwemo TikTok, Facebook, WhatsApp na zingine. Lakini mtandao ambao kwamba wanatumia watu wengi ikiwa Waislamu na Wakristo na wasiokuwa na dini pia ni mtandao ambao kwamba ni wa TikTok ambao kwamba umevuma kwa kasi ya ajabu sana. Pengine tufahamishe ni mtandao gani ambao kwamba wewe unautumia sana sana?
Mwanzo nitaanza kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Ibrahim Otieno. Mtandao ile natumia sana niko kwa WhatsApp na Facebook na nikimalizia TikTok kidogo.
Mashallah, katika waliopita wengi walikuwa na mitandao miwili, mwingine anakuambia ni TikTok peke yake, mwingine anakuambia ni YouTube na WhatsApp, mwingine anakuambia ni hivi, lakini wewe una mitandao mitatu, mashallah. Pengine utueleze una muda gani katika hizi mitandao? Tuanzie kwa Facebook, una muda gani kutumia Facebook mpaka sasa hivi?
Toka nianze kutumia Facebook naweza sema nina miaka zaidi ya 10 kufikia sasa.
Miaka 10 ni miaka ya mtu huo tayari.
Na
Na mtandao wa WhatsApp una muda gani mpaka sasa hivi unatumia?
Naweza sema toka uanze nimekuwa ndani ya WhatsApp.
Tangia ianze WhatsApp.
Yes.
Na pengine una kumbukumbu ilianza mwaka gani?
Pia naweza sema inaweza kuwa miaka 10 na
Hii WhatsApp imeanza miaka 10 nyuma.
Facebook ndio imekuwa mwanzo, WhatsApp ikaja nyuma yake.
Kwa sababu kauli yako mwanzo umesema tangia ianze hii WhatsApp umeweza kutumia.
Yes.
Na umesema unasema miaka 10. Sasa pengine hii WhatsApp imeanza miaka 10 nyuma au
Facebook ndio ilianza, but wacha nitumie miaka 7 toka ianze.
Miaka 7, okay. Na mtandao mwingine umesema
TikTok.
TikTok kuna muda gani mpaka sasa hivi kutumia?
TikTok hata siwezi sema, labda ni chini ya mwaka mmoja.
Bado mgeni kwa mtandao.
Si mgeni vile, but katika kuiangalia sijaona faida yake kuu, ndo maana ikawa na siitumii kama navyotumia.
Na mimi pia nimesema mgeni kwa sababu hizi zingine una miaka mingi, miaka 7, miaka 10, na ukiangalia ni mwaka mmoja, kwa maana ni mgeni kwa hizi zingine. Kwa maana hiyo, kwa sababu mwaka wake ni mdogo kushinda kwa hizi zingine, kwa maana utumiaji wake hauko sana kwako kama hizi zingine. Pengine si tuanze kwa Facebook, mtandao wa Facebook, kwa sababu tu katika hasara na faida ya kutumia mitandao. Hebu tupe faida ya hii Facebook ambayo kwamba imekufaidisha hadi sasa hivi umefika hapa.
Facebook, mimi kutumia Facebook mwanzo, Facebook kitu ya kwanza ilikuwa ni kutuunganisha. Facebook ilikuja kutuweka kama jamii moja, wale marafiki ulisoma nao tangia primary, secondary, kisha mnakuja kukutana, hamuonani ana kwa ana, but mnakuja kukutana katika mtandao, so imekuwa ikituunganisha. Pamoja na hiyo Facebook imekuwa ikifanya ikileta ile wepesi kulingana na ile kazi nilikuwa nafanya awali. Mara nyingi tulikuwa tunatumia Facebook kama advertisement. Habari za kampuni utazieleza pale kwa Facebook, na ikawa imefunguka na ikawa tunafungua kampuni nyingi, utapata ina Facebook yake inazungumzia mawili matatu kuhusu kampuni. So imekuwa ikitumika kama advertisement katika biashara, na pamoja na hiyo kutuunganisha kama marafiki na pamoja na jamii.
Mashallah, hiyo ni mojawapo na ni faida nzuri sana kuunganisha watu ambao kwamba wamepoteana kwa muda mrefu Facebook. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili?
Faida ya pili kama nilivyokueleza, kuunganisha jamii, faida ya kwanza. Ya pili imetumika kama kuboresha biashara katika makampuni.
Kuboresha biashara. Kwa hiyo ni njia rahisi pia, unaweza kuwa na biashara yako ukapata wateja kupitia Facebook kwa njia rahisi. Na njia ya mwisho ya tatu?
Ya tatu naweza sema ni kuwa Sioni ya tatu muhimu, zile naona ni hizo nimezungumzia na hizo natumia kwa sana kwa sababu imetuleta pamoja kama jamii, haijalishi uko wapi, utapata mwenzako yuko US, but kwa sababu we uko Busia, ule yuko US, mnawasiliana na ni mtu labda mwisho mliachana mkimaliza skuli primary, unaona.
Okay. Na pia tukienda kwa faida ya WhatsApp sasa, tukitoka faida hizi tushazielewa Facebook, faida ya WhatsApp.
Faida ya WhatsApp nitasema hazijaachana mbali, maanake kama nilivyokuambia mwanzo, Facebook ilitangulia kabla ya WhatsApp. WhatsApp wakati ilikuja ili advance, ikawa ina wepesi zaidi compared na Facebook, na ndio unaona Facebook kwa sasa haiko sana, WhatsApp ndio iko sana, kwa sababu ilileta wepesi zaidi. Kuna mengi ilikuwa inaweza fanyika kwa WhatsApp toka WhatsApp ije, haingeweza fanyika kwa Facebook kwa sababu kuna ile kuzungumziana one on one kwa video.
Yeah.
Hapo awali ilikuwa haiwezekani kwa Facebook, ilikuwa ni kutuma message mwenzako anajibu.
Okay, na ya mwisho ni TikTok, umesema sio sana.
Yes.
Je, faida ya TikTok hii tangia utumia?
Sijaona faida ya TikTok. Faida ya TikTok ni mtu mwenyewe, ni mtu mwenyewe atapata faida ya TikTok. Utaangalia zile zinakufaa, but ukiangalia TikTok imepotosha wengi, jamii nyingi zimeghafilika kutokana na TikTok.
Okay.
Nyumba leo hii si nyumba, kwa sababu ukiingia mama ana habari zake huko jikoni na TikTok, baba hakuna ile kusemezana pale nyumbani kwa sababu kila mmoja. So ukiangalia TikTok ni hasara, percentage kubwa ya TikTok 90% ni hasara, faida ni wewe mwenyewe.
Asante sana mpenzi mtazamaji, hizo ni faida na hasara ambayo kwamba tunapata kutumia kupitia TikTok kulingana na muda. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie muda mwingine tunaendelea na kipindi chetu. Kwa haya machache au mengi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.